Kila tarehe 7 Julai ni maadhimisho ya heshima ya lugha ya Kiswahili duniani kila tarehe 7 Julai.
Katika lugha ya Kiarabu unaposema wewe, ni lazima uwe specific kwamba unamwambia wewe mwanaume au wewe mwanamke.
Na katika mwaka 2023 UNESCO inatoa kauli mbiu Kiswahili ni daraja baina ya Afrika na dunia.
Sisi kibongobongo tu Kiswahili unasema wewe, au mwanamke au mwanaume ni wewe. Hivyo hivyo hata Kiingereza, yani wewe ni wewe yani. Aha, lakini katika Kiarabu ni tofauti.
Tukikusanya habari kutoka vyanzo mbalimbali, napenda ninukuu habari ya kutoka Vatican News ambayo aliandaa Angela Elizabura.
Kiarabu ukitaka kusema wewe kwa mwanaume unamwambia, unasema anta, anta, wewe, anta, anta, wewe, anta, anta, wewe.
Katika habari hizo anasema Kiswahili ni lugha ya umoja na mawasiliano kwa watu wengi sana barani Afrika na nje ya Afrika, lakini tunataka kuonesha kwa jinsi gani Kiswahili kilivyo na uwezekano mkubwa katika zama za kidijitali.
Mwanaume ni anta, mwanamke ni anti. Kwa hiyo kwetu sisi Kiswahili tunatumia tu wewe, wewe, uwe mwanaume uwe mwanamke, yote ni sawa tu, wewe.
Alisema hayo afisa uhusiano wa UNESCO akionja na
Lakini kwa Kiarabu wewe mwanaume ni anta, wewe mwanamke ni anti.
akihojiana na mwandishi wa habari wa Umoja wa Mataifa kuelekea kilele cha siku ya Kiswahili Julai 7.
Wewe mwanaume, yani kwa mfano anasema wewe, yani wewe mwanaume ni anta, wewe mwanamke ni anti.
Maadhimisho ya pili ya siku ya lugha ya Kiswahili duniani yatakayofanyika tarehe 7 Julai 2023 yameanza kuandaliwa katika kila kona ili kuhamasisha siku hiyo ambayo imepewa uzito mkubwa na shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO, lakini pia kutumika kama jukwaa la kuziunganisha jamii ambazo sio wa Afrika zinazozungumza Kiswahili bali na nyinginezo zinazokumbatia Kiswahili.
Kwa hiyo lazima uspecify. Kwa hiyo hata ukitaka kusema kitabu chako kama ni mwanamume utasema kitabu ka, kitabu chako, kitabu ka. Ukitaka kusema kitabu chako wewe mwanamke ni kitabu ki. Kwa hiyo kitabu ka, kitabu chako wewe mwanamume, kitabu ki, kitabu chako wewe mwanamke. Hivyo hivyo. Yaani hata ungetaka kusema kaifa haluka, habari yako wewe mwanamume.
Haya yameelezwa na Estera Zadra, afisa uhusiano wa ofisi ya UNESCO, akihojiana na Flora Nducha, mwandishi wa idhaa ya Kiswahili ya Radio Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani tarehe 26 Juni 2023.
Kaifa haluki, habari yako wewe mwanamke. Kwa hiyo kwa lugha ya Kiarabu kuna specifications tofauti na Kiswahili tumezoea tu kwamba kitabu chako ni kitabu chako, kiwe cha mwanamume cha mwanamke ni sawa.
Mijadala ya kilele cha siku ya Kiswahili kutoka
Kwa hiyo wewe mwanamume ni anta, wewe mwanamke ni anti kwa Kiarabu.
Paris, Ufaransa, Dar es Salaam hadi Nairobi.
Wewe mwanamume, yani wewe mwanamume ni anta, wewe mwanamke ni anti.
Katika mahojiano hayo, Bi Zadra kwa kuenzi kilele cha siku hiyo alieleza kwamba kuna mambo mengi yatakayojiri katika siku hiyo, kuanzia hapa New York hadi Paris, Dar es Salaam hadi Nairobi, na katika miji mbalimbali ya Afrika tutakuwa na mijadala na matukio ya kitamaduni ili kuwafanya washiriki kwa sehemu ya lugha hii iliyosheheni ya Kiswahili.
Subscribe ni Libe TZ Learning Desk. Subscribe.
Mbali ya matukio ya kijamii kama mazungumzo na mijadala, tutakuwa na hafla mbalimbali za kitamaduni kama dansi, muziki na hata chakula cha kitamaduni. Jamii zetu sasa zimeunganishwa sana kidijitali. Mwandishi Flora Nducha akitaka kufahamu kauli mbiu ya mwaka huu 2023 na kwa nini wamechagua hayo, Bi Estera alifafanua kuwa Kiswahili ni lugha ya umoja na mawasiliano kwa watu wengi sana barani Afrika na nje ya Afrika, lakini tunataka kuonesha kwa jinsi gani Kiswahili kilivyo na uwezekano mkubwa katika zama za kidijitali. Hivi sasa jamii zetu zimeunganishwa sana na ni muhimu kila mtu kuwa na fursa ya nyenzo hizi, na tunazihitaji kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi na mjadala katika jamii zetu na kila mtu kushiriki. Hivyo maudhui ya mwaka huu ambayo ni kuibua uwezo wa Kiswahili katika zama za kidijitali, kwa sababu tuna uhakika kwamba Kiswahili kinaweza kutumika kama daraja kuunganisha jamii mbalimbali na kuwezesha ujumuishwaji katika ulimwengu wa kidijitali, alisisitiza. Lengo kuu kuwafikia vijana wajasiriamali katika matumizi ya kidijitali. Na ili kuhakikisha maudhui hayo yanatumia, mwakilishi wa UNESCO alisema wanashirikiana kwa karibu na nchi zote za Afrika Mashariki na jamii na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, ambazo pia zimekumbatia Kiswahili. Lakini pia amesema lengo kuu ni kuwafikia vijana hususan wajasiriamali ambao wana hamu ya kutumia nyenzo za kidijitali kuendeleza na lugha kwao ya Kiswahili. Na hatimaye mhusika wa ofisi hiyo alithibitisha kuwa ujumbe wa UNESCO.
Dunia kuhusu siku hiyo ni kwamba Kiswahili sio lugha tu, bali ni mkusanyiko mahiri wa urithi uliosheheni wa kitamaduni wa Afrika Mashariki, na tunadhani kwa kukumbatia Kiswahili katika zama za dijitali tunatoa fursa ya kubadilishana utamaduni, kuchangiza ukuaji wa uchumi na uwezeshaji wa kielimu. Kiswahili kina nafasi kubwa katika mawasiliano. Ikumbukwe siku ya lugha ya Kiswahili duniani huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 7 Julai. Tangu ilipopitishwa rasmi na UNESCO miaka miwili iliyopita, yani 2022, ambapo katika hafla hiyo kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, yaliyoandaliwa kwa pamoja na ujumbe wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa, Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO, Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na wadau wengine kutoka nchi zinazozungumza Kiswahili. Kuzungumza Kiswahili ni kurahisisha mawasiliano na kuunganisha watu wa kutoka sehemu mbalimbali. Kiswahili ni kielelezo cha kupokea na cha kipekee cha desturi na utamaduni wa Kiafrika, ustaarabu pamoja na fikra za watu. Kiswahili kina nafasi kubwa katika mawasiliano, sayansi na teknolojia, kwa sababu kinawezesha kupata habari, elimu, mawazo mapya pamoja na kumiliki sayansi na teknolojia kwa njia. Baraza Kuu la UNESCO lilipitisha mwezi Novemba mwaka 2021 bila kupingwa azimio la kutangaza tarehe 7 Julai kila mwaka kuwa siku ya Kiswahili duniani. Hebu piga cheers. Libe TZ, subscribe. Tukiwanukuu Vatican News juu ya siku ya maadhimisho ya Kiswahili duniani. Radio za kimataifa ikiwemo Radio Vatican kuna idhaa ya Kiswahili. Katika miaka mingi kuanzia mwaka 1960 mashirika ya kimataifa yamekuwa na yakitumia watu wake katika nchi ya Tanzania na Kenya kujifunza lugha ya Kiswahili. Na wakati huo kwenye mataifa mbalimbali vyuo vikuu vimeanza kuweka hata kozi za lugha ya Kiswahili, kwa mfano Ulaya na Marekani, na kuwatuma wanafunzi wao ili kuwa na uzoefu zaidi katika nchi husika kujifunza lugha kwa ufasaha. Radio mbalimbali za kimataifa kama vile Radio Vatican, BBC, Deutsche Welle, Voice of America, Radio Faransa, Japan, China, Radio ya Umoja wa Mataifa, Sauti ya Jamhuri ya Kiislamu Iran na nyingine zina idhaa ya Kiswahili. Ubalozi wa Tanzania nchini Italia unaendesha kozi ya Kiswahili tangu mwaka 2022 kwa kukomaa kwa lugha yoyote ile. Kwa hiyo ni kutokana na mambo kadhaa hasa yanayojikita kwenye jamii kama vile mashindano ya michezo, mikutano ya kisiasa, shughuli za kiuchumi, warsha, maonesho ya biashara za kimataifa, makongamano, utume wa kimisionari na mengineyo mengi. Kwa njia hiyo, katika kuelekea kilele cha siku ya pili ya Kiswahili duniani tarehe 7 Julai, hatuna budi kukuza lugha hii kwa lugha nyinginezo duniani ambazo zinapendwa. Kwa mfano, katika ubalozi wa Tanzania nchini Italia umeanzisha tangu 2022 kozi ya lugha ya Kiswahili. Toleo lijalo tutakuwa na mengi ya kufahamu kuhusu shule hiyo katika ubalozi wa Tanzania nchini Italia. Hawa walikuwa ni Vatican News, habari iliyoandaliwa na wabobezi huyu Angela Rwezaula, Vatican. Niongezee ya kwangu mimi Libe TZ ni hivi: kupitia lugha tunaongeza marafiki wapya, kupitia lugha tunaongeza utamaduni mpya. Mimi kwa uzoefu wangu nimekutana na marafiki wanaozungumza lugha ya Kiswahili, Waarabu, akina Shaima, akina Mena. Hawa ni Waarabu, ni wa Misri, madada ambao ni wabobezi, wanazungumza Kiswahili kizuri, Kiswahili sanifu. Tungesema hata wabongo wengi tumeachwa nyuma.
Ni Libe TZ mubashara kabisa, tukielezea mambo kindumbwendumbwe juu ya siku ya Kiswahili duniani. Subscribe Libe TZ.